Ni Cheka Tu Festival Audition 2021 live kutokea hapa Mlimani City, na hapa tupo na maperformer ambao wametoka kuperform pale kwenye stage, na hapa tupo na mchizi ambaye amekuwa akiwakilisha fresh sana Cheka Tu pande za Bongo, anaitwa Eliud. Mambo vipi aisee?
Poa poa. Kwa heshima ya Global TV naomba nivue mauani nisije nikaonekana na wadharau. Kwanza kabisa mambo ni safi. Mambo ni safi. Kama kawaida yangu huwa naanza kwa kutanguliza sifa na utukufu kwa Mungu ambaye ametupa neema hii ya kuwepo tena siku ya leo. Yamkini ni kweli tuna vipaji, lakini neema ya Mungu ndio inatufanikisha. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili ya nafasi hii na siku hii ya leo ambayo ni siku ambayo tunahitimisha. Tunasema mwisho wa mwaka ni leo. Hii ni Cheka Tu Festival. Kama ambavyo mnaniona na haya mauani nimevaa leo bwana. Sijawahi kuvaa, ndo mara ya kwanza navaa mauani. Si nilipendeza?
Mashabiki wamekupokea vizuri sana Eliud, ni moja kati ya maperformer ambao wanapokuwa na perform pale stejini wanashangiliwa sana. Unadhani ni kwa nini labda?
Narudia ile ile, ni neema tu ya Mungu kwa sababu yani haimaanishi, nilisema hapa hapa Global TV kwamba sio kwamba labda nina material makali, lakini tu ni Mungu anakuaga ameachilia neema fulani, tukiongea watu wanafurahi. Wengine yamkini hata wafurahi cha leo, ila wakiniona wanakumbuka kitu nimewahi kufanya. Kwa hiyo ni neema tu ya Mungu ambaye anatusababisha tupokelewe vizuri na watu, ametupa watu, ameachilia vicheko. Mimi ninawaambia, mimi ninapokujaga kufanya hii Cheka Tu, mimi huwa najua nakuja kufanya huduma, kwa sababu watu wanapofurahi kibiblia kabisa, yani hapo nafanya huduma. Kwa kama kuna mtu alikuwa na stress anatamani afya, akitoka nimemchekesha anaona kumbe dunia ina mambo mazuri. Kwa hiyo hivyo, hicho ndicho ambacho huwa nafanya. Kwa hiyo huwa sisemi labda nina matilio makali, ila ikifanyika hivi show huwa namshukuru Mungu. Sasa Mungu asante, watu wamepokea hiki kitu vizuri siku ya leo. Yes.
Naona maisha mazuri bana.
Yeah. Ni wakati wa Bwana, maisha mazuri ni kweli.
Kitambi nini kinakuja kuja sasa hivi?
Alafu unajua kitambi kina mambo ya hovyo sana. Sababu hiki kitambi sielewi kimetoka wapi. Na siri, unaona? Yaani siri na nakokaa kule ni kuna joto, lakini huu mwili sijui umetoka wapi. Nafikiri tu Bwana ameachilia hii neema, kwa hiyo tunaonekana kama tumenenepa sana na vitu vinakaa mwilini. Tunamshukuru Mungu kiukweli.
Umemzungumzia profesa bana. Profesa ni baba yako, wanafahamu au sio?
Yeah.
Sasa hebu kwa faida ambao hawajaona ile performance ambayo umeifanya humo ndani, mzungumzie kidogo profesa zile ambavyo umemzungumzia na alivyokutuma kwa Diamond Platnumz.
Yani ile kwamba mzee alivyoona nimepiga picha na Mondi, akawa anaamini kabisa kwamba Mondi ni kakaangu. Kwa hiyo akawa ananituma kwamba nenda ukamuheshimu kakaako, unaona? Alafu pia utamwambia huku Mbeya mimi ninafahamika na kuna maeneo ya bei rahisi. Kwa hiyo kama anaweza akawa anatuma hela, mimi namnunulia viwanja ili aendelee kuwekeza kwenye ardhi. Kwa hiyo yani imani ya mzee mpaka sasa anajua mimi na wakina Diamond tayari ni familia. Yani hata kama tukifiwa Diamond atakuja msibani Mbeya, Mama Dangote atakuja, wakina Esma. Kwa hiyo mzee anaamini sisi ile ni familia moja kwa sababu nafanya kazi Cheka Tu ambayo inashirikiana na Wasafi. Kwa hiyo ndio hicho nilikuwa naeleza tu hali ya mzee na matarajio yake. Kwa yes. Yeah.
Vipi kwa upande wa Maza? Maza naye umemzungumzia.
Maza naye akaona asiniache nije hivi hivi, akaniagiza kwamba utamwambia, unajua kina Maza wana michezo yao ile. Kwa hiyo akamshirikisha Mama Dangote fursa kwamba kama itakuwa ni vyema kama anaweza akawa anatuma hela kule ili mama muandike hata majina mawili kwa ajili ya kuendelea kujikusanya, yani ya kujiingizia kipato zaidi na zaidi nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Hicho ndo mama naye alinipa maneno, kwa hiyo nilikuwa nakuja kuyawasilisha siku ya leo. Yes.
Eliud ni mtu ambaye amekuwa akimtamka sana Mungu na akimtanguliza kwa kila kitu, au sio? Hebu tupe ushuhuda au wape ushuhuda ambao wanakutazama. Ni ushuhuda gani mkubwa ambao Eliud amewahi kupata hadi leo, yani anamweka sana Mungu mbele? Wote tunafahamu Mungu anatakiwa kuweka mbele, lakini wengi wamekuwa hawamtamki sana, lakini Eliud yeye amekuwa akimtamka kwa kila kitu ambacho anakifanya. Hebu waeleze ambao wanakutazama hapa kuhusiana na mchongo huu.
Kikubwa unajua Mungu unatakiwa umuelewe, alafu ukishamuelewa vizuri, yani kuna wimbo fulani unasema ninamjua Mungu. Yani Mungu anatakiwa umjue vizuri sana ili bale anapokufanyia kitu ujue kabisa hiki ni mkono wa Mungu, si kwa akili zangu. Mimi yani kutoka naanza kushiriki ni kwa imani sana, ni kwa imani sana. Yani kuna sehemu mimi napita, yani kabisa mwenyewe nasema hapa nilikuwa natakiwa. Moja ambayo kitu ambacho kilitokea brother, mimi nilitakiwa nitoke kwenye search kabisa, yani kabisa, yani mimi mwenyewe nilikubali naondoka from nowhere. Majaji hawaelewi nini kilitokea, walikuta tu wanasema huyu mtu asiondoke, and now I'm here.
Kwa hiyo Mungu amekuwa akifanya hivyo sio tu kwangu, even kwenye familia, kwenye mahusiano, kanisani. Mimi niliokoka na almost nafikiri 2017, kanisa moja huko linaitwa Bread of Life Mbeya, na mchungaji wangu Venus Msukwa aliwahi kunifundisha kitu kimoja juu ya kukaa. Alisema mtumikie Mungu, yani tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, vitu vingine mtazidishiwa. Kwa hiyo mimi wakati nafanya kazi ya Mungu nilikuwa nafanya sitarajii Mungu atanipa nini, ila nilikuwa najua ipo siku Mungu atanipa. Kwa hiyo nimefanya kazi ya Mungu kwenye mazingira magumu afu bila huzuni. So sasa hivi kila kinachofanyika yani naonaga ni muujiza. Hata pale yani mimi nikienda nakuwa na hofu, lakini watu wanavyonipokea, you see, wewe umeona. Yani hadi mwenyewe nashangaa kwani mimi nina kitu gani? So najua pana mkono wa Mungu unatembea na mimi kila wakati. Sasa siwezi kuacha kusema juu ya utukufu wake kwa sababu sina irizi, sifanyi kitu chochote. Sio kwamba mimi ndo mtakatifu sana, lakini kwa vile Mungu anavyofanya najitahidi sana kumrudishia utukufu hivyo, kumwambia kwamba Mungu hiki sawa nimefanya mimi mwilini, lakini najua wewe upo hapa mbele yangu. So that's why nazidi kumtaja Mungu na sitaacha. Yani Mungu yuko hapa mbele yangu na hatua zangu anapita yeye ndo nafuata mimi. That's why vitu vingi vinatokea. Mwingine anaweza asinielewe. At least nyinyi mmekuwa mkija mnanioji mara ya pili mnaona vitu ambavyo vinafanyika. Lakini leo nikiyasema hapa yale maneno yanaweza kuwa tu ya kawaida, lakini huko ndani anapata kibali kwa sababu najua Mungu anavyofanya vitu vyake kwenye maisha yangu. Yes.
Huyo ni Eliud bana, nafikiri amekujuza ni kwa nini anamweka sana Mungu mbele kwenye kila kitu ambacho yeye anakifanya, au sio? Tunaendelea kupiga story hapa na Eliud. Eliud, wewe wanakuita MC. Hivi kweli wewe ni MC au ni jina tu ambalo limekuja MC Eliud kwa sababu pia unachekesha kwenye stage?
No, by professional, mchungaji wangu alishawahi kunitabiria jambo moja. Nasubiri tu manifestation, yani udhihirisho. Alishaniambia wewe ni MC wa kimataifa. So hii ni daraja. I know. Yani najua kuna siku tutakutana. Uzuri si yote mayanki tunakuwa pamoja. Mungu tu atupe neema hiyo ya kukutana kila wakati. Hiki kitu nitakukumbusha kwamba nilikuambia, yani I'm going to be the best MC. Yani kama hao unaowaona wakubwa nitakuwa hivyo siku moja. Yani still naaminigi sana mtumishi wa Mungu anapotamka kitu alafu ukakiwekea nguvu na kuendelea kukiombea. So najua sio bure, huku napita ni njia ili niweze kufika kwenye hatima yangu. Leo nafanya hapa naonekana, unaona nakoenda. Kwa hiyo vitu vitafunguka zaidi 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 na zaidi. Hicho ndo kitu ambacho mimi ninaamini na itakuwa hivyo. So by professional mimi ni MC kabisa, yani wa kufanya masherehe haya, maharusi ndo vitu vyangu. Yeah.
Mungu akubariki sana na ufikie huko.
Asante sana. Mimi nashukuru sana.
Sasa tumalizie hiki cha mwisho. Unajua Leonardo bana yeye alisema leo wakati akija kuperform kwenye stage hii anakuja kama baba.
Yeah. Yeah.
Ina maana tayari yeye ana mtoto, sio?
Yes.
Vipi kwa upande wako labda wewe?
Kwanza nimpongeze Leonardo, amepata mtoto anaitwa Laslo. Sisi tunasema ni Lazaro, yeye ame switch tu mtoto Kimarekani anaitwa Laslo, sijui mtoto wake.
Kimarekani hivi nini?
Yeah. Nampongeza, ampata kijana wa kiume. Mimi naamini katika wakati. This ni Leonardo amefanya. Kwa hiyo mimi mtu mmoja ambaye ni rafiki yangu au mtu wangu wa karibu, kitu kikitokea kwake huwa naamini na mimi kinawezekana. Bado wakati, lakini I think niliwaambia hapa kwamba mwakani, wewe mwenyewe hapa hapa kwamba mwakani ninaoa. Kwa Mungu hili jambo nimemwambia na najua itakuwa hivyo. So na mimi nikioa watoto wanakuja kwa baraka. Ya, so yote hayo natarajia pia. Nikioa, lakini sio sasa hivi. Yani nitakuwa na watoto wengi tu ila nikioa. So hivyo nimpongeze Leonardo, apambane sana kwa sababu mtoto sio simu. Yeah.
Ni kitu gani ambacho sijakuuliza na unatamani kukishare na mashabiki ambao wanakutazama?
Kitu ambacho hujaniuliza ni kwamba nawaambia nini vijana. Mimi nawaambia vijana siwa motivate kwa sababu mimi mwenyewe nahitaji kumotivatiwa. Ila nawaambia haitajalisha una kipaji kiasi gani, haitajalisha unajua kiasi gani. Unahitaji sana vitu sijui vitatu, nimesahau labda kimoja. Unahitaji sana kumjua sana Mungu. No matter situation, no matter dini yako, yani kwa vyovyote vile mjue sana Mungu. Alafu ukimjua Mungu, Mungu atasimamia kile unachokiamini, alafu atakuwa anakiwezesha. Kuna watu wanajua sana blaza. Kuna watu wanajua lakini wachache wanapata nafasi ya kufanya. Kwa hiyo kujua kwako hakutakusaidia kama hauna sehemu, yani kama hauna kinga. Yesu ni kinga. Vijana tumtumikie Mungu kwenye ujana. Finali ni mbaya sana. Biblia yenyewe imesema mtafuteni Mungu siku za ujana wenu, kwa sababu anajua sasa hivi ndo tuna nguvu. Huu ujana tunaokula yani kuna sehemu tu tutastaki, afu tutajikuta unajua bora upoteze chochote sio afya. Mambo mechi mechi nyingi nyingi tutapotea. Tumtumikie Mungu, tufanye kazi kwa bidii sana, tuwe na heshima sana, sababu Mungu mwenyewe anasema atabariki kazi za mikono. So mimi sikai tu nikamuomba Mungu. Mimi ninavyomuombaga Mungu nasemaga nipe kile ambacho umenikusudia kunipa.
Kwa hiyo usiige imani yangu mimi. Nafanya kazi ni MC, kwa hiyo sijakaa tu bure. Yaani kuna kitu namwambia Mungu anibariki kupitia kile alichoweka ndani yangu. That's why ndo hivi vinatokea. Kwa hiyo vijana tufanye kazi kwa bidii, alafu muheshimu kila mtu. Fame, pesa, jeuri jeuri hizi ni vitu vinapita. Yaani ni vitu ambavyo kila mtu anaweza kuwa. Yaani usije ukajisahau unapokuwa kwenye level fulani ukafikiri wenzio hawawezi kuwa pale. Mungu huwa ni Mungu wa faida, sio wa hasara. Akikupa wewe nafasi, anaamini wewe kuna watu wengine wainuke kupitia wewe. Ukitaka kukaa pale top, watu wakunyenyekee wewe, wewe ndo uwe Mungu. Mungu anachukia, unaweza ukafa. Kwa hiyo vijana tupeane nafasi, tuache chuki, roho mbaya, tusitoe ushuhuda mbaya kwa wenzetu. Yaani mtu akikuuliza tu, Global TV unaifahamu? Jibu tu unaifahamu. Usianze kusema ile, yani uanze kuichambua madhaifu yake. Hajakuuliza hicho. Kuwa mtu wa kutoa ushuhuda mzuri kwa ajili ya kazi zingine. Alafu vijana tupendane sana. Upendo ukishakaa ndani yetu, chuki inakuwa haina nafasi. Hicho tu ndo kitu cha muhimu. Yes, naishukuru sana Global TV.
Kili wewe kijana ambaye unaitazama Global TV kwa sasa umeelewa kabisa ni nini ambacho Eliud amekisema. Sisi tunakushukuru sana bro.
Asante sana.
Tumepiga story nyingi sana, nafikiri umeenjoy. Mimi naitwa Bensi, kwenye Instagram ni cheki kama Benz TZ.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.